Nini na wewe? James. Uzingatie hilo.
Madam, samahani, kuna wageni wako nje.
Mwambie wapite.
Jamani. Wow. Stella jamani.
Mambo poa, umependeza. Asante.
Hata siamini shoga yangu.
Jamani nyinyi. Za siku za kupendeza.
Safi. Wewe tulivyokutafuta ndo nini kupotea hivyo?
Maisha shoga yangu. Hapa ndo nyumbani kwangu, kwenye kigofu changu, hapa nilipojificha.
Wewe huyo. Tulivyokutafuta shoga yangu.
Hey, kadi kupendeza kike mimi. Yaani mji mzima Jamani, husband. Husband. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante.
Pole na kazi mume wangu.
Naona leo tuna ugeni.
Ndiyo, hao ni marafiki zangu, mmoja anaitwa Mary, mwingine anaitwa Grace.
Wow. Karibuni sana shemeji zangu.
Asante, tunashukuru.
Jamani, huyu ni my husband.
Ongela. Umepata mume mzuri.
Hey, Asante.
Asante na maneno.
Twende tukapumzike mume wangu, si umechoka?
Haya, jisikieni mpo nyumbani.
Asante.
Okay.
Njoo. Leo nimefurahi, sijui nisemeje jamani.
Yaani hujanizidi, yaani furaha ulionayo haujanizidi mimi. Yaani asante.
Karibuni. Wasikilize, wapenda juisi.
Shoga, ushasahau yale mambo yetu.
Mambo hayo shoga yangu hapa nyumbani kwangu hakuna. Upo. Ngoja niwaletee juisi.
Shoga yangu, usitaki kuniambia ndo hivyo tena.
Ngoja niwaletee juisi.
Mambo hayo huko kwenu. Hapa marufuku.
Usitaki kuniambia ndo Stella wewe. Yangu. Usitaki kuniambia ndo hivyo tena. Stella.
Hey. Karibu.
Asante. Stella, kama umeamua kutulia, utulie kweli kweli. Maana Mungu amekujalia ndoa ambayo kila mwanamke anayejielewa angeitamani. Mojawapo nikiwa mimi. Stella, ile ndoa yako kwa mikono hiyo miwili. Usijefananishwa na mwanamke mpumbavu.
Kweli shogangu, umempata mume mzuri. Inavyoonekana anakudekeza, anakujali. Basi mshikilie na usimwachie. Shogangu, ana akidondoka ataangukia mikononi mwa wanaojua zaidi yako. Mlinde kwa gharama yoyote. Umenielewa shoga?
Shetani kageuka kuwa malaika. Nimewaelewa ndugu zangu. Hapa siachiki. Mume wangu nampenda,
Wewe.
haanguki sehemu yoyote, na hapa hatoki mtu.
Yaani wakati mwingine nimfukuze lakini siwezi. Nafsi ina sita. Sijui nini la kufanya kuhusu hili.
Mr. Gibson, kwa jinsi ninavyokufahamu, jambo dogo kama hili haliwezi kukuumiza kichwa. Hapa kuna mambo ya kuchagua. Ni mambo haya mawili, uchague moja. Ima unaweza ukamfukuza mkeo au ukatafuta mwanamke mwingine ukapata watoto ukawa na furaha.
Wewe Damu, unaifahamu thamani ya ndoa? Damu, unaifahamu thamani ya ndoa?
Sikiza rafiki yangu Mr. Gibson, mwanaume katika maisha anataka mambo haya ambayo ndo mwanaume anahitaji katika maisha yake. Jambo la kwanza, unatakiwa kuwa na mali. Ndugu yangu, alhamdulillah, pesa unazo, mali unazo. Lakini la pili, uwe na mke mwema katika maisha yako akupe furaha. Lakini la tatu ni watoto, ndugu yangu. Yaani ukikosa watoto umekosa yote. Na mimi nikushauri sasa, tafuta mwanamke mwingine, tie mimba, upate watoto, uwe na furaha katika maisha yako. Niangalie mimi hapa. Mimi mke wangu wa kwanza alinisumbua. Mimi nikambwaga. Lakini sasa hivi mimi naitwa Baba Adrian. Kama uko jui, na tayari mke wangu ni mjamzito sasa hivi. Anakuja mdogo wake Adrian.
Ngoja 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 bana. Wewe nikushauri. Sikiza. Gibson. Unamfahamu Abraham eh? Abraham aliweza kuvumilia mpaka anafikia kuwa mzee, ndio Mungu akampa mtoto. Hiyo ni kwa sababu aliweza kusubiri. Kwa hiyo subira ni muhimu sana kwenye maisha.
Jua Mtangi, wakati mwingine.
Boss.
Naam.
Tayari.
Okay. Kila kitu umemaliza eh?
Ndio.
Umekamilisha sawa sawa eh?
Kila kitu tayari.
Okay. Vizuri sana. Hongera.
Asante boss.
Asante. Ya, nilikuwa nazungumza kwamba swala la kutafuta mtoto ni jambo lingine. Unaweza ukakuta hata huyo unayemzungumza wewe, wakati akiwa katika harakati za kutafuta mtoto, unaweza kukuta amegombana sana na mke wake, amempiga makofi, ngumi, mafuti kwa ajili ya swala hilo la kutafuta mtoto.
Tena mimi nataka nikwambie, hasira ya mwanaume anapokosa mtoto anaweza akampiga mke wake. Tena wakati mwingine hata kumlaza na njaa.
Unajua, ngoja niwaambie kitu moja. Gibson, mimi ambacho naweza nikakushauri kama rafiki yako, naenda kakae na shemeji. Si umeelewa eh? Kakae na mkeo. Jaribu kumfanya mkeo kuwa kama rafiki yako. Mimi naamini siku moja Mungu atawapa familia yako furaha kubwa ambayo hujawahi kufikiria. Si umenielewa eh? Kambembeleze mkeo. Kaa naye chini, mfanye mke kuwa rafiki yako. Tatizo lako litatatulika.
Nitajaribu kufanya hilo nalo ni shauri. Nitakutana na mke wangu, nitazungumza naye, tutaangalia kitakachoendelea. Asante sana kwa ushauri. Nafikiri hakuna kinachobaki.
Okay.
Hey, wewe. Nimechoka mwenzangu. Hatufiki.